Ni kweli ndugu mtangazaji, jeshi la polisi mkoa wa Mara linamshikilia mwananchi mmoja mwanaume anaitwa Mchagwa Sasi Sibeki. Huyu ana umri wa miaka 18, ni kabila la Mkuria, ni mkulima na ni mkazi wa kijiji cha Merenga katika wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara, kwa kosa la mauaji ambapo amemuua mtu mmoja aitwaye Kegoka Gitalo Mwikwabe mwenye umri wa miaka 28, kabila lake ni Mkuria, shughuli zake ni mkulima na ni mkazi wa kijiji hicho cha Merenga katika wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara. Ilivyo ni kwamba tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 1:30 jioni huko katika kijiji cha Merenga katika wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara, huyo Gegoka Gitalo Mwikwabe aliuawa na mshtakiwa huyo au mtuhumiwa huyo anayeitwa Mchagwa Sasi Sibeki kufuatia uhasama uliojitokeza kwenye sherehe iliyokuwa siku za nyuma, sherehe ya harusi ya mtu anayeitwa Samuel Julius Getobwa, mkazi wa kijiji hicho hicho, na kwamba huyu marehemu ndiye alikuwa anasimamia kundi rika lile la vijana wenzao kwenye hiyo sherehe na kuratibu masuala ya zawadi. Sasa ikajitokeza kwamba huyu Mchagwa Sasi Sibeki aliingia kwenye ukumbi huo wa sherehe akiwa hana zawadi, na alipohojiwa kuhusu zawadi hakuweza kutoa zawadi, na hivyo huyu aliyekuwa anasimamia ambaye ni marehemu kwa sasa, ambaye anaitwa Gegoka Gitalo, alimtoa nje huyu mtuhumiwa kwa kuwa hakuwa na zawadi, kitendo ambacho tarehe hii 31 mwezi wa 10 2020 nilivyoeleza, waliweza kukutana katika eneo la senta ya kijiji hicho na kumhoji kwamba kwa nini wewe ulinitoa kwenye sherehe, unajifanya wewe ndio mwenye sherehe zaidi. Kwa hiyo kwa uhasama ule aliweza kumshambulia na kumuua huyo Gegoka Gitalo. Kwa sasa ilivyo, mwili umeshafanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi, na pia huyu mtuhumiwa Mchagwa Sasi Sibeki amekwisha kamatwa na anafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za mauaji ambazo zinamkabili.
Kamanda, kwa mkoa wa Mara umekuwa ni mkoa ambao umekuwa wa matukio sana actually kwa masuala ya mauaji. Nini sasa tamko lako wewe kama kamanda mkuu wa mkoa wa Mara?
Cha kwanza ni kwamba mauaji yako nchi nzima na huenda dunia nzima, sio mkoa mmoja ama vinginevyo, lakini mimi natamka hili kwa mkoa wa Mara kwamba ni vizuri watu wakaishi kwa kuheshimu sheria na utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi sana.